Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo. Sikukuu hii huadhimishwa tarehe 6 mwezi Agosti kila mwaka. Tarehe hiyo imeangukia Jumapili ya 18. Hivyo leo tunaadhimisha siku hiyo ambayo inaashiria utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo na utukufu ambao atakuwa nao mbinguni, na pia utukufu ambao watakuwa nao wale ambao wataishi wakimpendeza Mwenyezi Mungu. Baada ya maisha hapa wataweza kuvikwa taji la utukufu. Lakini leo pia kanisa linaadhimisha siku ya upashanaji habari ulimwenguni, ambapo Baba Mtakatifu katika ujumbe wake anasisitiza tusikilizane kwa upendo. Lakini leo ni siku ya kilele cha sherehe ya vijana ulimwenguni, ambapo vijana wako huko Ureno pamoja na Baba Mtakatifu. Na katika ujumbe wake Baba Mtakatifu ananukuu toka Injili ya Luka naposema Maria akaondoka haraka. Katika somo katika siku ya vijana, Baba Mtakatifu anawahimiza vijana na watu wote kupendana na kutumikiana. Katika somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka kitabu cha Nabii Danieli, somo linaongelea juu ya maono aliyoyapata Danieli. Wakati Nabii Danieli anapata maono haya, Wayahudi walikuwa wanateswa, wanadhulumiwa, wananyanyaswa na kuonewa na mataifa ya kigeni. Katika aya zilizotangulia katika somo tuliyosikia leo, sura ya 7, Nabii Danieli aliona wanyama wane. Aliona simba, dubu, chui na mnyama wa nne alikuwa ni wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuharibu kila kitu. Wanyama hao ni wafalme na himaya zao ambazo ziliwatesa Wayahudi. Hivyo katika somo la leo, katika sehemu ya kwanza, Danieli anaongelea juu ya mzee wa siku. Danieli aliona maono juu ya utukufu wa Mungu akiwa mbinguni, akiwa ameketi katika kiti cha hukumu, ambapo wenye dhambi, hasa wafalme wakatili, watenda maovu na ibilisi watahukumiwa. Lakini na hapo hapo Yesu ambaye katika sehemu ya pili anaongelewa kama mfano wa mwanadamu anatukuzwa. Hivyo katika sehemu ya pili ya somo hili anaongelea juu ya mwana wa Adamu, Yesu akipaa mbinguni na kupewa mamlaka, falme, nguvu na utukufu. Hivyo Yesu anatawala juu ya viumbe vyote. Hivyo somo hilo linaonyesha kwamba Mungu yu juu ya tawala zote na falme zote. Yeye ana mamlaka juu ya wote, na kwamba mamlaka hayo anamkabidhi mwanaye Yesu Kristo, ambaye anakuja kukomesha dhuluma, anakuja kukomesha ukatili na kuleta amani na furaha kwa watu. Hivyo yeye anakuja kukomesha dhambi. Na katika somo la pili kutoka waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, Mtume Petro anawaandikia Wakristo ambao wakati huo walikuwa wanadhulumiwa, walikuwa wanateswa. Hivyo anawapatia ujumbe wa matumaini, kama vile katika somo la kwanza ambapo Wayahudi waliokuwa wanateswa wanapewa ujumbe wa matumaini. Hivyo basi Mtume Petro anashuhudia tukio la Yesu kugeuka sura, akithibitisha kwamba ni tukio la kweli, tukio hilo ni halisi, sio tukio la kubuni, na kwamba yeye pamoja na wenzake ni mashuhuda wa tukio hilo ambalo linadhihirisha utukufu wa Kristo, na ndiyo maana wanaendelea kumtumikia Kristo, wamepata nguvu ya kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote. Na katika somo la Injili tumesikia Yesu pamoja na wanafunzi wake watatu walipanda mlimani. Mara nyingi Yesu alizoea kwenda kusali mlimani kabla ya tukio lolote kubwa. Mara nyingi alienda kusali. Tunaona hata kabla ya kuchagua wanafunzi wake wale mitume 12, alienda mlimani mahali pa faragha akasali, na baada hapo akawateua 12. Hivyo kwa leo anaenda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Lengo la kwanza la yeye kwenda mlimani ilikuwa ni kuwasiliana na baba yake ili aweze kujua mapenzi ya babake juu ya kile kilichokuwa mbele yake, juu ya njia ya msalaba ambayo Yesu alikuwa anaiendea, njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Hivyo alitaka uthibitisho Toka kwa Baba yake juu ya mpango wake wa kumkomboa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Lakini lengo la pili ilikuwa kuwafunulia wanafunzi wake hali ya utukufu wake wa kimungu alionao. Hali ya utukufu alikuwa nao tangu mwanzo kabisa kabla hajaja duniani. Alipokuja hapa duniani, utukufu wake ulikuwa umefichwa na ubinadamu wake. Hivyo anajifunua kwa wanafunzi wake, anafunua asili yake ya kimungu. Hivyo basi anataka pia wanafunzi wake waondokane na mtazamo waliokuwa nao juu yake. Wanafunzi walimwona Yesu kama masia wa kisiasa, masia wa kidunia ambaye alikuja kuwakomboa Wayahudi kutoka utumwa wa Wakoroni, utumwa wa Rumi waliokuwa wanawatawala. Hivyo anataka waondokane na huo mtazamo. Yeye ni Masia aliyekuja kuwakomboa watu kutoka utumwa wa dhambi, utumwa wa Ibilisi. Ni Masia aliyekuja kuleta amani ili watu waweze kuishi kwa amani, kwa furaha na kwa upendo. Lakini lengo lingine lilikuwa ni kuwaimarisha wanafunzi wake katika imani, kwamba watakapomwona akikamatwa, akiteswa, akipigwa, akisulubiwa msalabani na kuuawa, wasikate tamaa, wasikimbie, bali wabaki na msimamo. Hivyo alitaka kuwaimarisha. Hivyo basi, wakiwa mlimani kule, tunaambiwa kwamba aligeuka sura. Hivyo hao wanafunzi wakaonyeshwa huo utukufu wa Yesu alionao. Tukio hilo la utukufu ambao mitume hao watatu waliweza kung'amua wakiwa mbele ya manabii Musa na Eliya linatukumbusha juu ya hali ya utukufu ambao Musa na Eliya waling'amua katika maisha yao walipokuwa wanaishi hapa duniani. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4, tunasikia kwamba Musa alipokuwa akichunga mifugo wa baba mkwe wake Jethro kuhani wa Midian, aliona kichaka kikiwaka moto pasipo kuteketea. Hivyo Musa aliweza kung'amua huo utukufu wa Mungu. Lakini pia tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 hadi 35, Musa baada ya kushuka kutoka mlimani Sinai, uso wake ulikuwa unang'aa, ulikuwa umegeuka, na yeye hakutambua. Watu wakawa wanamwogopa, na ikabidi au ajifunike kitambaa. Hivyo na yeye hali hiyo ya utukufu alipata ya kugeuka sura, naye aliweza kuipata hiyo hali. Lakini pia nabii Eliya aliweza kung'amua hali ya utukufu wa Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme, ya sura ya 19 aya 8, Nabii Eliya baada ya kupewa chakula na malaika aliweza kusafiri mpaka katika mlima wa Bwana, ambako huko aling'amua hali ya utukufu na utukufu wa Mungu alipokuwa pangoni. Naposoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya 9 hadi 18. Eliya pia aling'amua hiyo hali ya utukufu, ambapo naambiwa wakati huo alisikia ngurumo, upepo, lakini mwishowe ikatokea hali tulivu ambayo ilidhihirisha uwepo wa Mungu. Katika tukio hilo la kung'ara sura Yesu, tumesikia kwamba walikuwepo Musa na Eliya. Musa anawakilisha sheria au Torati, yaani maandiko matakatifu. Napo soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 15, Musa alikuwa amewaambia Waisraeli kwamba baada yeye atatokea nabii kwa mfano wake. Anawaambia kwamba Bwana Mungu Mwenyezi Mungu wenu atawaleteeni nabii kwa mfano wangu, msikilizeni yeye. Hivyo uwepo wa Musa katika tukio hilo anamtambulisha Yesu kwa mitume. Huyu Musa aliwaongoza watu kutoka utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, akasafiri nao jangwani kwa miaka mingi. Hivyo Yesu ni mfano wa Musa ambaye anakuja kuwatoa watu kutoka utumwa wa dhambi na anakuja kukamilisha sheria au Torati na kutoa ufafanuzi juu ya maandiko matakatifu. Lakini pia Eliya ambaye anawakilisha manabii, yeye Aliwafundisha watu juu ya uwepo wa Mungu mmoja, juu ya imani kwa Mungu mmoja, Mungu ambaye wanapaswa kumtegemea, kumwamini, kumtii na kumtumikia katika maisha yao. Hivyo basi naye anakuja kumtambulisha Yesu. Na Wayahudi waliamini kwamba kabla ya kuja Masia atatokea Eliya. Naposoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili aya 11 hadi ya 15 tunaambiwa kwamba Eliya alichukuliwa na gari la moto ambalo lilikuwa linakokotwa na farasi kwenda mbinguni. Hivyo Wayahudi waliamini kwamba huyu Eliya atarudi tena. Hivyo basi Yesu yeye ni mkuu kuliko Musa na Eliya. Yesu ni utimilifu wa sheria na manabii. Na tunaambiwa kwamba Mtume Petro baada ya kuona uwepo wa Musa na Eliya alipata furaha kubwa na akapendekeza kujengwa kwa vibanda vitatu kwa ajili ya Yesu, Musa na Eliya. Lakini baadaye ilisikika sauti kutoka mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hivyo basi katika tukio hilo Mungu anathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana mpendwa ambaye tunapaswa kumsikiliza. Hivyo ndugu zangu, tukio hili la Yesu kung'ara sura lituimarishe sisi kiimani, lituimarishe nasi kiimani tunaposafiri hapa duniani kuelekea nchi ya ahadi, yaani mbinguni. Tunaalikwa tumsikilize Yesu, ndiye ambaye atatuongoza na atatufikisha salama huko mbinguni, na kwamba tukiishi kiaminifu, tukimpendeza Mungu, tukijiepusha na dhambi na kila aina ya uovu, basi nasi tutaweza kushiriki hali ya utukufu ambao Yesu aliifunua kwa wanafunzi wake hawa watatu. Hivyo basi ni mwaliko kwetu sisi pia tubadilike. Tubadilike kama tunataka kushiriki hali ya utukufu, basi na sisi tunapaswa kubadilika, kuacha dhambi, tukitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tukitambua kwamba tumeamua kumfuata Yesu. Hivyo basi hatuna budi kuishi kadiri ya imani na ahadi zetu tulizoweka. Tunaweza kupata nguvu katika safari yetu hii ambayo itabadilisha maisha yetu, hasa tukishiriki misa takatifu. Tutaweza kubadilika tukishiriki kwa uaminifu katika hali safi yenye kupendeza, lakini tukiwa na muungano na Mungu Baba kwa sala, lakini pia tukishiriki masakramenti mbalimbali. Tumepokea masakramenti mbalimbali ambayo yametubadilisha. Kwa sakramenti ya ubatizo tumefanywa kuwa watoto wa Mungu na tumeahidiwa kurithi ahadi za mbinguni. Lakini kwa sakramenti ya kipaimara sisi tumefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo basi hatuna budi kulitunza hekalu hilo kwa kuondokana na dhambi, kwa kujiepusha na maovu, ili Mungu Baba aweze kufanya makao ndani ya mioyo yetu. Lakini pia kwa sakramenti ya upatanisho tunapata kubadilika ikiwa tutatambua na kutubu dhambi zetu. Tukitambua hali yetu ya dhambi na kuzitubu, basi tutaweza kubadilika, tutapata msamaha. Hivyo basi inawezekana nasi katika maisha yetu tunang'amua hali hii ya utukufu ambayo hawa mitume watatu waling'amua walipokuwa pamoja na Yesu mlimani. Pengine tunang'amua tunapozama katika sala, hali ambayo pengine inaweza ikatuletea furaha, lakini hali hiyo isitufanye tukajisahau, kama Mtume Petro ambaye aliingiwa furaha kubwa akaona inafaa kuendelea kubaki pale walipokuwa. Tutambue kwamba sisi tunaendelea na safari, bado hatujafika. Hivyo basi tunapaswa kumsikiliza Yesu katika maisha yetu. Tumsikilize ili aweze kutuongoza, aweze kutulinda, aweze kututunza, aweze kutuimarisha na kutujalia neema na baraka zake katika maisha yetu. Hivyo basi tunapoadhimisha misa hii, tuombe neema ya kuishi kitakatifu na kuepukana na kila aina ya dhambi, ili baada ya maisha haya nasi tuweze kupewa taji la utukufu, tuweze kushiriki utukufu wa kimungu pamoja na Kristo mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.